Naona maeneo ya Othaya na maeneo ya Kiambu ambao Uhuru Kenyatta anatoka, huwezi linganisha na Luo Nyanza. Kwa sababu gani? Wao wamekuwa kwa serikali zaidi ya miaka 34. Italinganishaje Homa Bay na Kiambu? So mimi ningependa kuomba Mheshimiwa Gavana Trans Nzoia. Gavana, mimi nakuheshimu. Na mimi niwahi kwako kambi yako, na sababu kwamba nilitoka kwa sababu nilijua kwamba wewe ni mfanyakazi ya Uhuru Kenyatta Muigai. Hiyo ndio ilinifanya nitoke, kwa sababu huyu ndio Uhuru Kenyatta hakujenga hata kilomita 10 kule maeneo ya Trans Nzoia. Huyu ndio serikali ambaye hakuweza kujenga hata 30 kilomita lami Bungoma County. Hii ndio serikali ya Uhuru Kenyatta ambaye hawakujenga hata 40 kilomita Kakamega County. Then unakuja kutuambia kwamba wewe ni mfanyakazi wa Uhuru Kenyatta, anakulipa blackmail Muluya kwa interest yake kama Uhuru Kenyatta, ili azidi kucontrol Muluya, azidi kucontrol Mjaluo kuwe maskini, ili sisi tubaki maskini, ili wazidi kutucontrol. Hatuwezi kubali, Mheshimiwa Gavana. Kama unafanya kazi ya Uhuru Kenyatta, enda umfanyie kazi ya Uhuru Kenyatta Kiambu County, Gatundu. Sisi na mambo ya Uhuru Kenyatta hatutaki, kwa sababu Uhuru Kenyatta ametufelisha, ndugu zangu. Juzi nimekuwa ziarani maeneo ya Tanzania, nimekuwa Arusha, nimekuwa Dar es Salaam, nimekuwa maeneo ya Zanzibar. Ndugu zangu, yale ambayo tumepata maeneo ya Dar es Salaam, mahali ambayo imejengwa SGR, Standard Gauge Railway, huwezi compare na hii locomotive ya ujinga ambayo Uhuru Kenyatta alituibia. Huwezi tu compare. Then huyu mwizi ameiba pesa ya SGR yetu, ndiye analipa naye kina Natembeya. Huyo Uhuru Kenyatta ameiba pesa yetu ya SGR, ndiye analipa naye kina Orengo kuleta vurugu na fitina. Leo nataka kuzungumza kuhusu mambo ambayo yanafanyika Kenya, haswa yale ambayo niliona jana limefanyika maeneo ya Homa Bay. Number one, hatuwezi kubali siasa ya fitina, siasa ya fujo, siasa ya vurugu ambayo inaletwa na former President Uhuru Kenyatta Muigai. Ya kwamba our former boss, His Excellency Uhuru Kenyatta Muigai, lazima akubali ya kwamba alishamaliza term yake kama rais wa Kenya, ameenda likizo, awache rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya, His Excellency Daktari William Ruto, afanye kazi yake kama rais wa Kenya. Kwa nini niseme haya? Ya kwamba niliona jana governor wa Trans Nzoia, His Excellency George Natembeya, akitweet kwa official page yake ya Facebook, akijaribu kucompare barabara za Homa Bay na barabara za Mlima Kenya. Hiyo ni ishara tosha kwamba wale wanasiasa wako one term ni watu wa Uhuru Kenyatta. Kwa sababu ingekuwa vyema governor wa Trans Nzoia ajaribu kucompare county ama maeneo ya Western Region na Luo Nyanza, ningekubaliana naye kwa sababu sisi wote hatujawahi fanikiwa kukua serikali. Sasa wakati unaona mheshimiwa governor anajaribu kucompare barabara ya Homa Bay akisema kwamba viongozi wa Luo Nyanza wako busy kuorganize goons na fujo, lakini anacompare barabara ya Kiambu ambayo boss wako Uhuru Kenyatta yuko, ambaye amekuwa rais miaka 10, baba yake ambaye ni Kenyatta Senior amekuwa rais miaka 14, mheshimiwa rais wa tatu Milo Mwai Kibaki amekuwa rais miaka 10. So miaka 34 huwezi linganisha na Western, huwezi linganisha na Luo Nyanza. So hiyo ndio kitu ambayo imenidhihirishia wazi ya kwamba Governor Trans Nzoia, Governor James Orengo, Mheshimiwa Babu Owino, hao watu wote one term ni watu ambao ni wafanyakazi ya Uhuru Kenyatta Muigai. Kwa nini? Kwa sababu why wanajaribu kuingia Luo Nyanza kifujo? Kwa sababu wamejaribu kutumia blackmail Oburu, Oburu amekataa. Wamejaribu kutumia dada ya Mheshimiwa Raila Odinga, Ruth Odinga, imeshindikana. Wamejaribu kutumia hapa na pale, zote zimegonga mwamba. Sasa wameona ya kwamba watumie Mheshimiwa James Orengo, watumie Mheshimiwa Babu Owino, watumie Mheshimiwa Kamondi Omondi Karoli, watumie Mheshimiwa Governor wa Trans Nzoia, watumie Mheshimiwa Senator wa Nairobi, Honorable Edwin Sifuna Watenya. Ndugu zangu, sisi kama wana wa Western Region tuko kwa serikali ya His Excellency William Ruto kwa sababu maendeleo, ndugu zangu, kwa sababu hatuwezi kuwa nje ya serikali miaka nenda kwa shughuli ya walio serikali zaidi ya miaka 30, wakati wao wanaona ya kwamba tunafanyia maendeleo, wanatukorofisha ili tuache serikali. Hatuwezi kubali, ndugu zangu. Therefore, mimi ningependa kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, Mheshimiwa Rais.
Itakubidi uanze kupiga hesabu ya mbadala, kwa sababu usipopiga hesabu ya mbadala, mimi kibinafsi kama mjukuu wa bunduki naona ya kwamba ndani ya pia hii coalition ama ndani ya hii serikali ya jumlishi ya broad base, pia nashuku ya kwamba kuna watu ambao hawajadhirisha ndani, wako ndani kwako kwa serikali, lakini bado wanamfanyia Uhuru Kenyatta kazi, kwa sababu ukiangalia hiyo fujo inamaanisha kwamba kuna wale pia wanataka kupaka jina ya Mheshimiwa Rais uchafu ama matope, ili waseme kwamba William Ruto hataki serikali ama hataki uongozi wa demokrasia. Therefore, mimi ningependa kuomba wana Western Region, tafadhali, ningependa kuomba Wajaluo, tafadhali, serikali ni nzuri, hakuna serikali mbaya, serikali zote ni nzuri. Kwa nini ya William Ruto ndio inasemekana ni mbaya? Ni mbaya kwa sababu inafanyia Mluya kazi. Ni mbaya kwa sababu inafanyia Mjaluo kazi. Serikali ya William Ruto ni mbaya kwa sababu gani? Anajenga smart city kule Bungoma. Anajenga smart city wapi? Bungoma. Ndugu zangu, wacha usikweli semeke. Mimi sijawahi ona mahali Uhuru Kenyatta, Kibaki wameenda kulala State Lodge Bungoma County. Sijawahi ona. Sijawahi ona mahali Uhuru Kenyatta amelala State Lodge kule Kakamega. Sijawahi ona. Kwa nini wanapiga nduru? Wanapiga nduru kwa sababu wameidentify ya kwamba William Ruto ako na agenda ya Muluya. Wamejua ya kwamba William Ruto ako na agenda ya Mjaluo. Wamejua ya kwamba William Ruto ako na agenda ya Msomalia. Wamejua ya kwamba William Ruto ako na agenda ya Wapwani. Sasa wanakuja kukorofisha. Waliposhuka pwani wakaona Mohamed Ali hawezi kuwasaidia. Wakaona, wakapata kwamba Mheshimiwa Waziri Sultan amekaa ngumu, sasa wamepiga mbinu mwingine. Ndugu zangu, tufunguke macho. Ndugu zangu wa pwani, tufunguke macho ya kwamba serikali ya William Ruto ana malengo, na malengo yake ya kwamba anataka wale jamii waliosahaulika, wale waliodunishwa, wale waliodharauliwa lazima wapate haki zao kimisingi kama Wakenya wengine. Kwa sababu huwezi kuniconvince mimi kama mjukuu wa bunduki, rais wa bunge la mwananchi, na zile vitu naona maeneo ya Othaya na maeneo ya Kiambu ambao Uhuru Kenyatta anatoka, huwezi linganisha na Luo Nyanza. Kwa sababu gani? Wao wamekuwa kwa serikali zaidi ya miaka 34. Italinganishaje Homa Bay na Kiambu? So mimi ningependa kuomba Mheshimiwa Gavana Trans Nzoia. Gavana, mimi nakuheshimu. Na mimi niwahi kwako kambi yako, na sababu kwamba nilitoka kwa sababu nilijua kwamba wewe ni mfanyakazi ya Uhuru Kenyatta Muigai. Hiyo ndio ilinifanya nitoke, kwa sababu huyu ndio Uhuru Kenyatta hakujenga hata kilomita 10 kule maeneo ya Trans Nzoia. Huyu ndio serikali ambaye hakuweza kujenga hata 30 kilomita lami Bungoma County. Hii ndio serikali ya Uhuru Kenyatta ambaye hawakujenga hata 40 kilomita Kakamega County. Then unakuja kutuambia kwamba wewe ni mfanyakazi wa Uhuru Kenyatta, anakulipa blackmail Muluya kwa interest yake kama Uhuru Kenyatta, ili azidi kucontrol Muluya, azidi kucontrol Mjaluo akuwe maskini, ili sisi tubaki maskini, ili wazidi kutucontrol. Hatuwezi kubali, Mheshimiwa Gavana. Kama unafanya kazi ya Uhuru Kenyatta, enda umfanyie kazi ya Uhuru Kenyatta Kiambu County, Gatundu. Sisi na mambo ya Uhuru Kenyatta hatutaki, kwa sababu Uhuru Kenyatta ametufelisha, ndugu zangu.